Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, na yeguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Weekend hii Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa michezo mbalimbali katika viwanja mbalimbali hapa Tanzania. Na michezo kadhaa ambayo iliweza kupigwa katika wiki hilo ni pamoja na africalyon kuwakaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini hata hivyo, africalyon ambao walikuwa ni wenyeji katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam waliweza kukubali kipigo cha magoli 2-1 mbele ya Tanzania Prisons na hivyo kuendelea kujihatarishia nafasi yao ile ya kuweza kujinasua na kushuka daraja, kwani hadi sasa inaburuza mkia wa ligi hiyo ya Tanzania. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Lipuli FC dhidi ya Mbao FC, wabishi wa Mwanza hawa ambao nao walikubali kipigo cha goli 1-0 mbele ya Lipuli FC, wabishi wa Iringa, ambapo waliweza kuwalipua Mbao FC goli 1-0 na kuweza kujinyakulia pointi zote tatu muhimu. Mchezo mwingine ukawa ni kati ya Kagera Sugar na Coastal Union, wagosi wa Kaya, ambapo wagosi wa Kaya waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera, na hivyo Kagera Sugar wakiwa ni wenyeji katika uwanja huo waliweza kukubali kupoteza pointi zote tatu muhimu katika uwanja wao wa nyumbani. Na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Mtibwa Sugar na Stand United Chama la Wana, ambapo Stand United waliweza kukubali kipigo cha magoli 2-0 katika uwanja wa Manungu Complex huko mkoani Morogoro. Hivyo Mtibwa Sugar kuendelea kujiimarisha ama kufufuka kutokana na kuwa kipindi cha nyuma kidogo walikuwa hawafanyi vizuri, sasa wameanza, wenyewe wanasema kuwa gari limewaka sasa, ni vipigo kwa kwenda mbele, wanatoa vipigo tu. Mwezi wa 3 2019 michezo hiyo ya ligi kuu iliendelea, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kuwakaribisha KMC FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam Young Africans wenyewe waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, ambapo goli lile la KMC ndio lilikuwa la kwanza kabisa mnamo dakika 17, ambapo Mohamed Rashid akichezea KMC kwa mkopo kutokea Simba Sports Club aliweza kuifungia KMC hiyo mnamo dakika 17 ya mchezo huo, lakini Papi Shishimbi aliweza kusawazisha timu yake hiyo na kufanya magoli kuwa 1-1 mnamo dakika 37 ya mchezo, na baadaye Ali Ali mnamo kipindi cha pili aliweza kujifunga kwa kichwa safi kabisa, mtadhani yeye ndiye mshambuliaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, kumbe alikuwa akiweka katika lango lake. Lakini hata hivyo ilikuwa ni katika harakati zile za kuokoa mpira usiweze kutinga nyavuni baada ya mpira kupigwa na Ibrahim Ajibu ambaye ilikuwa ni cross ambayo huenda ingeweza kumkuta Heritier Makambo na kuweza kutingisha mpira nyavuni, lakini badala yake Ali Ali yeye aliweza kuweka mpira huo nyavuni na kumwacha Juma Kaseja akigaagaa asione la kufanya katika wavu wake huo. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Mwadui FC na Mbeya City FC, ambapo Mwadui FC waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Mwadui Complex huko mkoani Shinyanga, na magoli hayo yalifungwa mnamo dakika 22, 84 na 90, ikawa ni katika zile dakika za nyongeza. Salim Aiyee ameendelea kutingisha nyavu na kuendelea kushikilia ule msimamo wa wafungaji bora hapa Tanzania, ambapo mnamo dakika 84 aliweza kutingisha nyavu za Mbeya City. Itangiwa na goli la kwanza lililofungwa na Revocatus, lakini akiongeza goli la pili na dakika ya 90 ambazo ilikuwa ni dakika za nyongeza, Wallace Kiango akiongeza goli la tatu, na ile la kufutia machozi ilifungwa mnamo dakika ya 19 na Franki Ikobela kwa upande wa Mbeya City, na hivyo hadi mwisho wa mchezo wenyeji Mwadui FC wakaibuka na ushindi wa magoli 3-1. Tarehe 11 mwezi wa 3 2019 mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Biashara United na Ndanda FC, ambapo Biashara United wakiwa katika uwanja wao wa Karume huko mkoani Mara, katika uwanja wa Karume Musoma, waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ndanda FC. Magoli ya Tariki Kiakala mnamo dakika ya 51 na George Makanga mnamo dakika 58 yalitosha kuiweka Biashara United katika hatua nzuri ya kujinasua na kushuka daraja, ambapo iliweza kushinda magoli hayo 2-0. Hadi sasa na yenyewe iko kule mkiani mwa msimamo ule wa ligi kuu Tanzania Bara, wakitafuta namna ya kuweza kujichomoa huko na kuikimbia africalyon ibakie yenyewe ama atafute mtu mwingine wa kuweza kushika nafasi yake katika msimamo huo wa ligi kuu Tanzania Bara huko mkiani.
Ratiba siku ya tarehe 12 mwezi wa 3 2019 ni Mtibwa Sugar ikipambana na timu ya Singida United katika uwanja wa Manungu Complex huko mkoani Morogoro, ambapo kama tulivyosema awali kuwa Mtibwa Sugar sasa gari imewaka. Hatujui kama Singida wataweza kuibuka na ushindi katika uwanja huo wa Manungu Complex ambako Mtibwa Sugar ndiko wanakotumia uwanja huo. Basi baada ya michezo hiyo, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unasimama kama ifuatavyo. Dar es Salaam Young Africans wenyewe wakiwa wanaongoza katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo 27, wakishinda michezo 21, kudraw michezo 4, kupoteza michezo miwili na goal difference au ile tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 27, wakiwa wamejikusanyia pointi 67. Azam FC wakishika nafasi ya pili wakicheza michezo 27, wamecheza michezo 27 wakishinda michezo 16, wakidraw michezo 8, wakipoteza michezo mitatu na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 24 na wakiwa wamejikusanyia pointi 56. Simba Sports Club ikiwa imecheza michezo 20 tu imeweza kushinda michezo 16, kudraw michezo mitatu, kupoteza mchezo mmoja na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 36 na ikiwa imejikusanyia pointi 51. KMC FC yenyewe ikishika nafasi ya 4 imecheza michezo 29, imeshinda michezo 9, imetoa draw michezo 14 na kupoteza michezo 6, wakati tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 12 ikiwa imejikusanyia pointi 41. Sawa na Lipuli inayoshika nafasi ya 5 ambapo imecheza michezo 30 na imeshinda michezo 10 wakati ikitoa draw 11 na ikipoteza michezo 9. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa, wenyewe wanadaiwa goli moja, na maana kuwa wamefungwa magoli mengi kuliko vile wao ambavyo wamefunga, lakini hata hivyo wameweza kujikusanyia pointi 41. Mtibwa Sugar yenyewe imecheza michezo 27 ikiwa imejikusanyia pointi 38. Coastal Union ikishika nafasi ya 7 imecheza michezo 29 na kujikusanyia pointi 37. Nafasi ya 8 inakamatwa na Mwadui FC ikiwa imecheza michezo 30 na kujikusanyia pointi 36. Hata hivyo hapa wanafungana wengi wakiwa na pointi 36, ikiwa ni nafasi ya 9 JKT Tanzania ikiwa imecheza michezo 30 na Alliance FC ikishika nafasi ya 10 ikiwa imecheza michezo 29, wote hawa wakiwa na pointi 36, pamoja na Mbao FC inayoshika nafasi ya 11 wakiwa na pointi zao 36, tofauti zao ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Tanzania Prisons iko katika nafasi ya 12 ikiwa imecheza michezo 29 na kujikusanyia pointi 35. Hapa 35 wanafungana pamoja na Ruvu Shooting wanaoshika nafasi ya 13 katika msimamo huo wa ligi kuu Tanzania bara, tofauti yao ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 14 wapo Mbeya City wakiwa wamejikusanyia pointi 34 na kucheza michezo 28, sawa na Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 28 wakishika nafasi ya 15 na kujikusanyia pointi 33. Hapa 33 wanafungana wakiwa wengi, ambapo Kagera Sugar yuko sawa na Singida United anashika nafasi ya 16 ambao wamecheza michezo 28 na kujikusanyia pointi 33. Ndanda FC wakishika nafasi ya 17 wamecheza michezo 27 na kujikusanyia pointi 33. Nafasi ya 18 wapo Stand United ambao wana michezo 30 na kujikusanyia pointi 33. Hawa wote ambao na pointi 33 kuanzia Singida United, Ndanda, Stand United wote na pointi 33, tofauti yao ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 19 wapo Biashara United ambao wamecheza michezo 27 na kujikusanyia pointi 24 tu. Hadi sasa wameweza kushinda michezo mitano, kutoa sare 9, kufungwa michezo 13 na goal difference ama magoli yale ya kufunga na kufungwa wanadaiwa magoli 11, na maana wamefungwa magoli mengi zaidi. Wamejikusanyia pointi 24 hadi sasa. Africalyon wao ndio wanaobeba wote kuanzia wa kwanza hadi wa 19, ambapo wenyewe wameweza kucheza michezo 30 hadi sasa na kushinda michezo 4, wametoa draw michezo 10, wamepoteza michezo 16. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 19 na wamejikusanyia pointi 22 tu hadi sasa, ambapo michezo ya ligi kuu imeweza kufikia raundi ya 30 na wengine wakielekea raundi ya 31 ya michezo ile ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini hata hivyo huenda wakaanza kuibuka ama kutoka katika nafasi hiyo, kwani pointi 33 ambazo wako nazo wengine kina Ndanda, Stand United, Singida, Kagera Sugar, zote hizo wanao uwezo wa kuzifikia endapo wataweza kushinda michezo yao yote, na wengine huko juu wakipoteza, basi huenda nafasi hiyo wakaanza kubadilishana na wengine.
Basi huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi kufikia raundi ya 30. Basi baada ya kuona msimamo huo, tuweze kuona wale ambao wameweza kupachika magoli mengi katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hadi sasa wanaoongoza kufunga magoli mengi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Salim Aiyee, ndiye anayeongoza akiwa na magoli 14 akitokea katika timu hii ya Mwadui FC, akifuatiwa nao na namba mbili wanafungana wawili, yupo Meddie Kagere pamoja na Heritier Makambo, ambapo wote wameweza kutingisha nyavu mara 12. Meddie Kagere anatokea Simba Sports Club na Heritier Makambo anatoka Dar es Salaam Young Africans. Wakati nafasi ya tatu wapo Sadidi Lunga pamoja na Eliudi Ambokile, ambapo wote wamefungana wakiwa na magoli 10 kila mmoja. Nafasi ya nne wanafungana watu watatu, ambapo yupo John Bocco akiwa amefunga magoli 9 akitokea katika timu ya Simba Sports Club. Dickson Isaac Ambundo kutoka Alliance FC akiwa na magoli 9 na Ayubu Ruben Lyanga wa Coastal Union, wote hawa wakiwa na magoli 9 wakigombania nafasi ya nne. Nafasi ya tano wanamalizia Vitalis Mayanga wa Ndanda FC pamoja na Amis Tambwe wa Dar es Salaam Young Africans, naye akiwa amefunga magoli 8. Hao ndio wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao hadi sasa ndio wanaowania kile kiatu ama kiatu cha dhahabu cha wafungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi huo ndio msimamo, matokeo na wafungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.